Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati muwekwe jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hao vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. Tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hao watoto ni wetu, vile tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea. Lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ndiye alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale vile Meja John amesema huyu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wache matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na mamako. Maneno naambia hii watoto muache matusi. Na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay fine, we have tried to talk to our children, we admit probably as you say, we have brought them up badly, tunajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima. And therefore, lakini wacha nikwambie Jadona, usikashifu hawa viongozi. Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana wanatetea, kama umemwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii. Huyu kijana ya kwetu ni kunda ngũtũme ya Ruto. Eragwo ruma ũyũ, hũra ũyũ, ĩra ũyũ kĩgenyo. Tiwe ũkoragwo akĩaria, mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria aikarĩte harĩa. Na ũngĩkarora TV wega akĩrumana, mwanake ũyũ witũ akĩrumana, ũrore Ruto hau thutha akoragwo agĩtheka. Nĩwe ũkoragwo ũmũtũmĩte akamwĩra rumang'ania, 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 ĩtang'ania kĩna, wĩre kĩna, ũcio nĩwe ũkoragwo abangĩte wĩra ũcio. Niĩ ndagĩtũraga nake. Ageririe kũnjĩra ndume andũ ngĩmwĩra niĩ wĩra ũcio ndingĩruta. We ruma narĩ we. Ithe tiwe wakwĩrire Raila nĩ mũrogi? Kana tiwe wakwĩrire? Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, is what you started. Hii ya kutukana nani, wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hii vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati muwekwe jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati unapeleka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu.
Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mbali, which is worse? Si ndio hivyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane. Mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Mayo ningetaka kusema hii maneno ya Nairobi. Hii Nairobi tulifanya makosa mengi sana. Wakenya na wa Nairobi. Tulienda tukachagua gavana, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuonekania na yeye chochote. Anafika pale anazunguka, anatesa watu wetu, kuwaumiza. Mimi nilijaribu kumwambia awache, nikaitwa mkabila. Nilienda pale Marikiti, alikuwa anataka kufukuza watu, nikasema hapana, nikaambiwa ni mkabila, nikawekewa mashtaka huko kwa Senate. Ati nimekataa watu wafukuzwe pale Ukulima Market. And I want to promise you, watu wetu, nataka kumpatia nyinyi my promise. Mungu akitujalia, never again, never again, kura yetu tutapatia mtu hatujui vizuri. We will never do it again. Never again. Hii Nairobi hii tutapanga vizuri na tutatafuta gavana ambaye atasimamia maslahi ya watu ya Nairobi. Hizo kura wewe Sakaja tulipatia 500,000, utafute pahali utareplace naye. That will not be available for you anymore. Because hii kutesa watu kama sasa hii hawkers wanateswa, wanaandikiwa barua watoke, na ni mchoro tu. Kuna kijana wetu na alikuwa kijana mzuri sana anaitwa Jagu, alikuwa mwanake kama kale na starehe na ruka tuikite kundangi muno. Hiyo kijana ndio anapanga hiyo maneno, na ni barabara walizoea wakati ya Uhuru. Anaenda anapanga watu wafukuzwe town, alafu anakimbia kwa Uhuru, anarudishwa, Uhuru anapata umaarufu. Hiyo kijana ndio anapanga sasa ati hawkers wafurushwe, aende kwa Ruto, isimamishwe, ati ndio watu wetu wapende Ruto. Iko haja gani ndio watu wakupende kwanza kuwatesa na kuwaumiza? Kwa hivyo tunataka kusema hiyo maneno ya mchezo na wafanyabiashara wetu, hawkers wetu, unataka kucheza nao political game, ati muwatoe alafu msimamishe ndio wapende nyinyi. I think it is very wrong. Na huyo.